Nilikuahidi nitakuleta yalipo ama yanapotengenezwa makao makuu ya KMC, nikimaanisha sehemu ambayo watakuwa wanachezea uwanja wao wa nyumbani. Na hapa tumefika na nilipo ni katikati ya dimba hili ambako pitch itakuwepo hapa, na siku zijazo KMC watakuwa wanatumia uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani kucheza michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michezo mingine ya kimataifa na michuano mbali mbali. Mimi ni Hussein Mchomvu, niko na mkandarasi mkuu wa Manispaa ya Kinondoni, Isack Mpaki. Atatueleza kiundani namna ambavyo hatua zimefikia na kiujumla swala hili namna ambavyo tutakwenda kutamatika. Mheshimiwa, habari yako?
Salama.
Mzima.
Salama kabisa.
Kwanza mheshimiwa, nikupongeze, kazi inayofanyika hapa ni nzuri. Sisi tumefika tuko mara ya kwanza, lakini maendeleo yaliyokuwa hapa si haba.
Asante sana kwa pongezi. Hapa tulipo ni kwenye uwanja wa mpira wa KMC unaojengwa na Manispaa ya Kinondoni kwa ajili ya timu yetu ya mpira.
KMC.
Yes, na mradi huu ulianza kutekelezwa umetekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa majengo mnayoyaona ambayo yana majukwaa, lakini pia kwa nyuma yana maduka ya biashara kwa ajili ya kwa ajili ya wafanyabiashara kufanya biashara zao kwenye eneo hili. Kama mnavyojua, eneo la Mwenge limeshakuwa ni eneo la kibiashara,
Kabisa, ni katikati ya mji kabisa.
na hivyo awamu ya kwanza ilikamilika mwezi wa 12 mwaka 2022, na tumeanza awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi huu ambao ni ujenzi wa pichi yenyewe. Tunajenga kwa kutumia nyasi za bandia kwa viwango vya FIFA. Na mradi huu unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Group 6 na alianza tarehe 15 mwezi wa 12, na mradi huu unatarajiwa kukamilika tarehe 15 mwezi wa 6 huu mwaka 2023. Mpaka sasa tunavyoongea, mradi huu kwa asilimia 50 ya utekelezaji wake, na masuala ya carpets na utengenezaji wa eneo hili ulishafikia hiyo asilimia 50 na vitu vingine vilishaagizwa. Kwa hiyo tunatarajia hadi kufikia tarehe 15 mwezi wa 6 uwanja utakuwa umekamilika na utaanza kutumika kama ulivyokusudiwa. Asante.
Umetueleza kuhusu majukwaa. Eneo hili majukwaa ni kule juu ya ghorofa ama yatakuwa yanakaa kwa hapa mwanzo?
Kama unavyoona hapa katikati, eneo la uwanja kwa standard za FIFA urefu wake ni mita 105 kwa mita 68. Kwa hiyo eneo linalobaki la pembeni tutajenga majukwaa ya chuma na mbao ambayo yatakuwa upande huo wa majengo. Lakini pia upande wa magoli kwa upande wa nyuma pia majukwaa yatakuwepo. Kutakuwa na majukwaa yenye uwezo wa kuchukua watu 5,000 kwa wakati mmoja waliokaa. Na uwanja utakapokamilika utakuwa na muonekano mzuri kabisa.
Ukuta wa mzunguko ni mfupi. Kuna ile changamoto wakati watu wanacheza mpira kupiga mashuti, mpira inaweza kuwa unatoka nje. Mmejiandaje kuhakikisha mnalinda rasilimali na usalama pia, maana ukuta ni mfupi?
Kwenye usanifu zipo nyavu baada ya zitamazo zitawekwa juu ya huo ukuta zenye urefu wa mita 6 juu. Kwa hiyo mpira utakuwa huwezi kutoka nje ya uwanja kwa maana ya upande wa magoli. Lakini upande wa majukwaa haya kama unavyoona na kwenyewe kuna urefu wa mita 6. Mpira ukipigwa juu zaidi utakwenda, lakini upande huu hakuna nyavu kwa sababu ni parefu. Lakini upande wa magoli kuna nyavu ambazo zinazuia mpira huo kwenda nje ya uwanja. Asante.
Dressing room tayari zimekamilika?
Ya ishakamilika. Hosteli za wachezaji ishakamilika na sehemu ya VIP pia ilishakamilika, lakini pia change rooms wakati wa uchezaji pia zilishakamilika na ziko tayari kwa ajili ya matumizi.
Home team ni upande gani na away team ni upande gani?
Hilo halijapangwa kwa sababu timu zitakapokuwa zinakuja kote kuko standard of course, kwa sababu huku kuna hostel, ina maana upande huo ndio utakuwa wa timu ya nyumbani.
Ya nyumbani.
Asante.
Na mgeni atakuwa anakaa upande huu.
Anakaa upande wa pili.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumezungumza na Mheshimiwa Meya, ametueleza gharama ambazo zimetumika ni takriban bilioni 4 na milioni 200 hivi kukamilisha huu mradi, na bado pia hujakamilika. Ni pesa nyingi kweli kweli. Kwa kiasi hicho cha pesa tutegemee thamani halisi ya kiasi kubwa cha pesa kutumika kwenye uwanja huu pale ambapo utakamilika.
Ni kweli thamani halisi ya ujenzi wa pichi ni bilioni 4 na milioni kama 65, na uwanja huu umesanifiwa. Kwa hiyo layers za chini hapa pamoja na mifumo ya uondoshaji wa maji yote imetengenezwa kwa mifumo ya kihandisi, lakini pia na uwekaji wa nyasi hizo za bandia ambazo pia zinatoka nje na zina gharama. Lakini pia mabenchi tunayoyajenga kwa kutumia mbao ngumu, gharama yake ni sahihi na imezingatia thamani ya pesa. Asante sana.
Mfumo wa maji ni changamoto sana mheshimiwa. Tuna viwanja vingi Tanzania, mvua ikinyesha maji yanatuama na wachezaji wengi walalamika kucheza kwenye miundombinu kama hizo. Utaratibu hapo umekaaje? Mifumo mnatengeneza kwa ajili ya kuhakikisha maji hayatuami hasa kipindi cha mvua kama hichi?
Kama nilivyokwisha kueleza, umefanyika usanifu wa kihandisi. Kwa Kwa hiyo kuna mabomba ya maji ambayo yatawekwa katikati ya uwanja ambao kazi yake itakuwa chini, yatafukiwa chini ya udongo na kazi yake itakuwa ni kukusanya maji ya mvua.
Chini
Wakati mvua zinanyesha, maji yanakusanywa na yanatokea kwenye mabomba kwa pembeni, na mifereji ya pembeni itakayojengwa itakuwa na uwezo wa kuondosha maji yote. Kwa hiyo tunatarajia kiwanja hiki hakitakuwa kinatuhamisha maji kwa maana ya usanifu uliokushafanyika.
Sawa.
Asante.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyo ni mkandarasi mkuu wa Manispaa ya Kinondoni Isack Mpaki. Tumezungumza naye namna ambavyo mradi huu unakwenda. Umeona Mtanzania na wewe mwanamichezo pia, pitch ndio hii eneo na majukwaa eneo lake pia umeliona, dressing rooms tayari zimekamilika. Ni mradi wa kipekee na ni maendeleo kwa taifa la Tanzania, na KMC pia wapewe kongole. Wengi kwa wanatamani kuona ndani pakoje. Sisi Mpenja TV tumekuleta hapa na kuonyesha namna ambavyo mradi huu unaendelea. Eneo tulilopo ni VIPA. Nimeambiwa na mstahiki meya hapa kwamba hapa ndipo ambapo eneo la VIPA litakuwepo, na ukisimama hapo ukiangalia pitch muonekano ni mzuri, unaona mchezo utakapokuwa unaendelea kwa uzuri kweli kweli. Mheshimiwa, hata tutakuwa tunakuta hapa pindi michezo itakuwepo.
Kabisa, hii ndo eneo letu hili. Kama ulivyosema hapa ni VIP A, lakini tuna juu huko kutakuwa ni B. Kwa hiyo hapa ndio itakuwa sehemu tunasema viongozi, watu mashuhuri, lakini na wengine watakuwa huko wanaopenda. Lakini hapa kwa watu hata wale ambao hawataki kupanda ngazi zaidi, hapa ni mahala ambapo ni pazuri zaidi.
Sawa. Kuna kitu ambacho kimekuwa kinalalamikiwa sana. Nimekumbuka baada ya kufika hapa VIPA nilisahau kuuliza pale ofisini. Nafikiri unaweza ukatuweka sawa. Viwanja vingi vya mpira wa miguu kunakuwa na maeneo yametengwa kwa ajili ya waandishi wa habari kufanya kazi zao na kuweza kutazama mpira vizuri kwa ajili ya kuripoti michezo ya mpira wa miguu. Hapa mmeandaa eneo la waandishi wa habari kuwa sehemu gani ama mpaka ambapo majukwaa yatakamilika?
Ni kweli umeuliza swali moja la msingi kwelikweli. Nadhani mara nyingi tumeona pale uwanja wa Taifa utawakuta waandishi wako na wenyewe pale ama VIP A ama B ama C.
Kuna eneo kabisa pale inaitwa Media Tribune
Sasa na mimi naomba nilichukue hilo, tutaliweka kwenye vipaumbele vyetu kwa sababu kazi bado zinaendelea. Nadhani itabidi tuainishe kabisa eneo ambalo sasa hili itakuwa ni press gallery, kwamba waandishi wa habari wanakaa hapo, na tutaangalia katika maeneo eneo gani ambalo litakuwa lina view nzuri, ama tunaweza tukawapeleka hapo B ambapo ni juu zaidi. Ndio.
na chumba cha waandishi wa habari kwa ajili ya mikutano ya makocha.
Yote hayo tutazingatia kwa sababu bado tuna vyumba vya kutosha kama ambavyo umeona. Tuna changing rooms, lakini pia tuna maeneo ya hostel. Nadhani katika moja katika hivyo vyumba vya hostel tunaweza tukatengeneza pia chumba kimoja kikatumika special kwa ajili ya wenzetu wa habari.
Mheshimiwa, nikushukuru sana, ushirikiano niliopata ni wa kiwango cha kimataifa. Binafsi sikutegemea.
Asante sana, asante sana. Tunafanya kazi nzuri, kwa hiyo hamna sababu ya kuficha.
Kweli.
Na mimi nafurahi mkija leo, umeona hali ambayo tumefikia. Ni hali nzuri, ni hali ya kuridhisha. Kuna kazi nyingine zinaendelea ambazo hazifanyiki hapa. Kwa mfano kama hayo majukwaa yatakuja kufitishwa, kwa maana yanatengenezwa huko kwenye workshop. Baadaye kazi ikishamalizika ya pitch, yale majukwaa yatakuja watayaseti, watayafunga. Kwa hiyo mimi ninafurahi uje uone toka tulivyoanza. Picha hizi zitakuwa ni historia. Baadaye utakuja siku nyingine ukija unakuta kuna mabadiliko, kwa maana sasa tunaenda kuweka lile carpet.
Sawa, uliambia pakikamilika patakuwa kama Chamazi, lakini mimi nikutoe hofu. Hapana, patazidi Chamazi.
Patazia, asante sana. Ni matarajio ni hayo. Of course wale walitangulia kujenga, sisi nadhani umeona hata maliwato.
Okay.
Nadhani ukiangalia pale unaona kuna vyoo. Kwa hiyo watu watakao kuwa wanakaa, ni vitu ambavyo watu wengi sana tumekuwa tukivisahau kwamba watu wanapata shida kwenda kwenye, mtu anakuja kukaa hapa labda masaa mawili anasubiria mchezo. Ni lazima ana mahala pa kujisaidia. Kwa hiyo nadhani umeweza kuona pale kuna maliwato, ukienda watakao kuwa huku kule mwisho kuna maliwato, lakini na upande huu wa kwetu kule kuna maliwato na huku pia kuna maliwato. Kwa hiyo hakutakuwa na mvurugano, kwa maana kwamba watu watakao kuwa wanakaa eneo hili watatumia huku, na wanaokaa huku watatumia huku, na wakule watatumia kule.
Hakutakuwa na mvurugano.
Kwa hiyo kutakuwa hakuna wasiwasi wa aina yoyote.
Sawa, Mheshimiwa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Na pia nikupe pongezi, umetusaidia na pole pia.
Nashukuru sana, tuko pamoja.
Sawa. Yeah.
Asante sana.
Huyo ni Mheshimiwa Mstahiki Meya Songoro Hamisi Mnyonge. Tumeanza naye tangia tukiwa kule ofisini kuzungumza namna ambavyo maandalizi na ujenzi wa uwanja huu unafanyika, na pia hakuwa mchoyo wa fadhila, ametuleta mpaka eneo ambalo uwanja huu unatengenezwa na tumezunguka naye. Umemsikia pia mkandarasi mkuu wa Manispaa ya Kinondoni akitueleza namna ambavyo maandalizi uwanja huu unafanyika, hatua zilizosalia na kila kitu. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo, tumekuleta sehemu ambayo wewe ulikuwa unatamani kuona na kusikia kila kinachofanyika. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego Kana Mpenja TV, habari ni nyingi. Wakati mwingine tena mwana michezo, kwaheri.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.